Mwani kukuuliza mambo yanayoendelea hapa ndani ni masuala gani yanayoendelea hapa ndani?
Ila mimi sijawahi kusikia kabisa.
Hujawahi kusikia, si ndio bwana?
Sijawahi kusikia kabisa.
Alafu huyu mke wangu vipi naye unaona masuala yake vipi? Anaingiza ingiza wanaume hapa ndani?
Hapana, sijawahi kuona.
Hujawahi kuona?
Sijawahi kumuona kabisa.
Sasa basi, mimi na roho mbaya kuliko malaika wa motoni.
Unaonekana.
Masuala ya kuchangia changia, hebu nikuulize swali moja. Ng'ombe anapotembea huku anakunya huku anatembea, ni uvivu wa kusimama au anawahi muda?
Anawahi tu.
Anawahi.
Ndio.
Na kwa nini mlango wa friji hauna pazia?
Kwa kweli sifahamu.
Sasa nasikia kwamba watu wanagombana gombana, wanatafutiana wanawake, wachukuliana wanawake. Ni kweli hilo swala au ni maswala ya uongo?
Da, kwa kweli mimi ninavyosikia sikia na ninavyoona ni kwamba huyu anatembea na mke wa huyu na huyu anatembea na mke wa huyu. Lakini huwa nawaonaona tu.
Hujawahi kuona, kugundua?
Ila sijawahi kugundua moja kwa moja.
Mchezo mchezo mimi. Kama huyu Amini Nyaungu na Mahumi unasikia mambo yao ni mabaya sana.
Ndio.
Naomba unipelelezee hili jambo ujue kama ni nani anakuwa anamfuatilia mke wake, nijue la kufanya.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio, nimegundua moja kwa moja.
Uliza Singida nzima ni nani mwenye nyumba kama ya kwangu? Kuna mtu mwenye nyumba kama ya kwangu?
Hamna.
Hamna, si ndio? Wewe unajua hela zimetoka wapi?
Hapana, sijajua.
Au ni hela za kulima mahindi hizo?
Hapana.
Ni hayo tu nilikuwa nakuambia na wewe, sina mengi. Ila naomba unichunguzie hao watu. Maana nataka kuniletea kuchafulia jina langu na kuchafua nyumba. Mzee Mchoyo kuuliza Tanzania nzima, Mzee Mchoyo wapi? Atakwambia kule. Na roho mbaya kuliko malaika wa motoni.
Sawa.
Ah, brother kwema?
Salama tu.
Ah, kwema kabisa. Lakini inasikitisha alafu pia inafurahisha.
Una maana gani?
Lakini brother, siku zote kizuri kile waga kikosi hila.
Namaanisha nini dada Fua?
Na ndio maana wahenga hawajakosea kusema kitokacho tumboni ni kichungu. Lakini naomba usisahau jambo moja tu. Siku zote kufa kuzuru.
Kuelewa bado.
Hujanielewa? Nataka nikwambie neno moja. Kufa si kuzuru, ingawa kufa ni kufaana.
Ipo siku utakuja kujuta.
Kwanza bwana, cha kwanza kabisa katika wapangaji wangu kwenye nyumba hii, wewe umekuwa namba moja bwana. Nashukuru kwa kunipa shati hili. Maana hakuna hata mtu mmoja aliwahi kunipa shati la kuvaa, lakini wewe ni mtu tofauti sana. Lakini nimesikia fununu unataka kuhama.
Sawa.
Kwa nini unataka kuhama? Nyumba ina tatizo gani?
Bosi, mimi nashukuru kwa sababu unajua namna tunavyoishi na wewe, lakini kumekuwa na mambo mengi sana hapa kwetu kwenye familia hii. Ndio maana sasa mimi nimeona nifanye nini? Niondoke kwa sababu yani tunagombana na wapangaji wenzangu, tunagombana, tunagombana. Sasa nimeona bora niondoke. Mimi naona bora niondoke.
Sawa. Unachokipanga kuondoka ni sawa. Lakini sharti la nyumba yangu mimi hakuna mtu kuhama bila kunipa taarifa mapema, kwa sababu hakuna shida yoyote. Wewe unaangalia mimi naye kukupa kodi kwamba nimekulipa kodi na unaonilipa kodi tena lipa kodi. Mimi ndo natakiwa uniangalie, kwa sababu mimi nimepambana kujenga hizi nyumba, nimeuza paka mawazo eti paka mawazo, paka mazao kupambana kujenga hii nyumba. Leo kwa nini watu wakufuatilia kwenye mambo yako bwana? Wewe fanya mambo yako, ishi tu kwa usalama. Kuna tatizo.
Sasa mambo mengine yameshakuwa mengi sana, tunagombana kila siku, tunagombana na taarifa nilizonazo kwamba hata wewe mwenyewe bosi Kuna vitu unasema kwamba mimi sijui navaa vizuri, kwa hiyo sasa nataka nichukue hii nyumba yako. Sasa mimi naona kwamba baada ya kulumbana na wewe, hizi nyumba nikuachie tu na mimi nikapambane na maisha yangu.
Sawa. Lakini kuna jambo moja. Wewe unaishi na mke wa Miwani, unaishi naye.
Mke wa nani?
Unalijua hilo?
Mke wa nani?
Wa Miwani?
Miwani huyu mwenye miwani hivi?
Eh, huyo huyo, wewe unaishi naye. Mbona unanificha kitu mimi? Na yeye Miwani anaishi na mke wako. Kwa nini mnafanya vitu vya ajabu?
Mke wangu mimi miwani.
Ulikuwa hujui tatizo?
Sasa ndio maana nishakwambia hivi, kuna kitu, kwa sababu Miwani siku moja anaongea na mimi ananiambia bwana, kuna vitu vinaendana hivi. Sasa nikajiuliza, we Miwani, kuna jambo gani? Lakini mimi nafikiri ni vizuri zaidi utuite pamoja tuje tuzungumze, kwa sababu hamna maana sasa ya kuendelea kulumbana.
Na wala sio muda mrefu. Nataka sasa hivi nimtafute Miwani aje hapa, nataka kila mtu ajue ukweli. Na kama wote wewe utakuwa umeishi na kwake na kwake ameishi na kwako, msameane. Maana mmeonjeana chumvi. Na sio swala geni.
Kwa hiyo bora ukituita wote tutakuwa nafikiri ni jambo jema sana.
Hivi sawa sawa. Basi ngoja tufanye mtaratibu wa kumtafuta huyu Miwani, sijui mnamuita Nyaungo, sijui Nyau unasemaga wewe. Nataka tumuite hapa ili tuone kwamba ukweli ukoje.
Sawa.
Wacha tutamtafuta hapa, nipigie simu yake. Au ngoja nikamtafute mimi mwenyewe.
Sasa nafikiri hapa lazima ukweli unajulikana, na mimi lazima nipange mbinu mbadala za kuweza kuondoka hapa, kwa sababu tayari mimi nishajenga nyumba zangu bwana. Alafu nyumba zenyewe hizi zinatishiwa tishiwa tu magofu magofu tu haya. Kwanza kelele, kelele barabara hapa kelele.
Dada, mambo zima kabisa. Lakini dadangu, nakusikitishia sana, yaani nasikitika sana, japo wanasema uzuri wa mwanamke ni tabia wala sio sura.
Na samahani, usije ukanitia shombo hapa. We vipi wewe? Hivi kwanza hebu jiangalie juu mpaka chini. Hivi kwanza, yani umenionaje mpaka kunisimamisha hapa? Eti kweli uzuri wa mwanamke sio sura. Wewe anakuhusu nini? Tafuta huyo mzuri, huyo mwenye uzuri wa tabia, achana na mimi mwenye uzuri wa sura. Pumbavu, muone vile. Chizi. Lione, yani una hata aibu, muone kwanza limekaa kama likijibaka vile. Nisikize nikwambie kwa umakini, sawa? Cha kwanza unikome. Yaani kwanza limtu lenyewe sijui hata limekaaje, lione kama ligofu. Au kibaka nini wewe? Yaani limekaa tu alieleweki. Kasi kierere tu kufuatilia maisha ya watu. Ya kwako ya maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Eh? Fuatilia ya kwako wenyewe hapo yanakushinda mwanaume, muone vile sura mbovu kama jambio wewe. Muone vile, mione na minywele yake. La, cheki na mieboebo yake. Una hata aibu, mwanaume mzima unasimama wewe au unatafuta balani ni wewe? Lione. Unajipya?
Sishangai kumwona mbwa wa geti kali akibweka, maana ni kawaida yake, ikifika mida usiku akiona mtu anapita pita michakato kwa lazima abweke. Lakini nataka nikwambie, siku zote Ajuaye misonoe ni yule alale naye, na siku zote ajengaye si alalaye.
Hey. Kwenda huko licheki. Cheki ninapotembea.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.